Hongera kwa tuzo mbili Tanzania Music Awards. Hongera.
Asante sana, asante sana.
Msanii bora muziki wa dance. Wapo wengi sana lakini Melody Mbassa afu imechukua muda sana.
Yeah, yani ilikuwa surprise na sikutegemea. Na of course kama unavyojua nimekuwa nafanya vizuri sana kwa muda mrefu kuanzia toka side B ya maisha yangu nikiwa mdogo nimekuwa nafanya vizuri, nimetoa hits, nimekuwa mwanamuziki wa kwanza kutoa album nikiwa mdogo mwaka 2004. Hiyo ni moja kati ya historia ambayo nilikuwa nimeiacha ndani, nimeiweka alama hiyo, lakini sikuwahi kupata heshima yangu. Kwa hiyo usiku wa tarehe 29 mwezi wa 4 2023, wow, ilikuwa ni kitu ambacho ni kikubwa, ni historia ambayo nimeandika, heshima kubwa after 20 years ya maisha yangu ya muziki, career yangu.
Baada tu ya kutajwa kuwa ni mshindi, unapanda stejini alafu ghafla unaanza kulia. Imetrendi sana hiyo video, comments nyingi sana.
Yeah. Ndio hivyo.
Ulipokeaje?
Nimeipokea hivyo, si unajua tena wabongo waga wana nini, lakini ndo the way jinsi ya mtu umekuwa mkubwa zaidi, umekwenda kwenye level fulani, kwa hiyo unakuta discussions za hapa na pale lazima ziwe zimepatikana. Lakini pia of course watu wanapaswa watambue tu kwamba ilikuwa emotional sana, sikuwa ninategemea. Na unafikiri hata kama ukiwa mwanaume, kama kuna jambo limekugusa utaona unajigugumia tu. Yani lazima. Kwa hiyo ilikuwa surprise, yani kwangu ilikuwa ni surprise sana. Na hata nyumbani nasikia kwenye wakati mama anaangalia TV na baba na wadogo zangu wengine wadogo walikuwa wanatoka machozi kwa sababu wanajua haso zangu, the way jinsi ninavyoibeba ile familia, wananitegemea kwa kila kitu. Nimekuwa nahangaika sometimes nikienda nimesafiri nje kwenye show zangu hizi, basi wao ndio wananiangalia mimi.
Ulikuwa na nani ule usiku wa tuzo?
Ya, nilikuwa na mwanangu mmoja tu ambaye nilimkurupua, anaitwa Ojei mara moja, lakini sikuwa na ile, tunajua ile company kwamba bwana una photographer una nani, yani sikuwa na uhakika. Kwanza nimepita pale kinyonge, yani nimepita kwenye red carpet, watu yani hawana hata time na mimi, unajua kwamba Melody yani huyu mdogo si tunamfahamu, unajua mwaka jana nilikuwa nominated lakini sikuweza kufanikiwa, zilikombwa zote. Kwa hiyo hata mwaka huu yani nilikuwa kinyonge, nimeingia pale nini. Lakini nilivyo nani, mbona nilikuwa nazikimbia mzee. Nilikuwa nakimbia kabisa kamera yani. Yeah, kwa hiyo.
Baada ya kupokea tuzo, matokeo ya watu ambao ni wasanii wakubwa pia wa dance yako vipi?
Kwanza mtu wa kwanza ambaye alikuwa mshindani, Nyoshi, amenipongeza. Nyoshi El Sadati ndo kati ya watu ambao nilikuwa nawahofia pia, kwa sababu ni mwanamuziki ambaye ni mkongwe na Tanzania yuko miaka mingi na amefanya mambo makubwa na bendi yao ya FM Academia, lakini of course nimeweza kumshinda. Yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kunipongeza, lakini sio wao tu, wanamuziki wengi ambao wameshafanya makubwa wakati pengine mimi nilipokuwa mdogo, wao wamenisupport na kunipa pongezi, wakina Jose Mala, wakina Christian Bella, Barnaba, wengine si wale Lava Lava. Lava Lava kwa mfano, mtu kama Lava Lava nimesoma naye shule moja na ni mara nyingi huwaga ana support sana kazi zangu. Sisi tu wenyewe tunajiitaga Bunju Boy kwa sababu Bunju Primary ndo tumesoma shule ile. Kwa hiyo aliniambia, mwanangu Bunju Boy, mwanangu umefanya kitu. Kwa hiyo wamenipongeza watu wengi sana, wakasema yeah, you deserve man.
Miaka 20 kwenye career. Una miaka mingapi?
Mimi sasa hivi na miaka 30 na kitu. Yeah, mtu mzima.
Uliwahi kutoa ngoma na Papi Kocha, eh?
Yeah.
Alafu kupata support ambayo ulikuwa unahitaji kipindi kile.
Support ilikuwepo.
Sio kubwa ambayo kama ulikuwa unategemea, lakini unatumia watu alafu watu wanakukataa.
Yeah. Yeah. Na of course unajua tena mziki ambao tunafanya. Kwa mfano mziki ninaofanya mimi ni tofauti kidogo na vijana wengine, kwa hiyo napata critic nyingi. Of course nimekuwa na roho ya chuma kuendelea kufanya. Kwa hiyo kazi ni kubwa na ilikuwa inaendelea kufanya watu wanasikiliza sana. Na hata Papi Kocha wakati anatoka kwenye matatizo yake, yeye mwenyewe ndo alizungumza kwenye vyombo vya habari kwamba wow, ulivyokuwa gerezani nani alikuwa anakusikiliza? Ulikuwa unampenda kumsikiza? Akanitaja mimi, watu wakasema hey, wow, why Melody? Unaona? Kwa hiyo ilikuwa inashangaza mtu kama Papi Kocha ambaye kwenye muziki wa dance yuko muda mrefu, lakini why anataja Melody Mbassa? Why?
Kwa hiyo nilipokuja kufanya naye ilikuwa bonge la ngoma na inafanya vizuri, lakini kama unavyojua mziki wa dance of course ni mziki ambao kidogo kuna mapungufu fulani, si kama zamani ilivyokuwa. Na ndio maana unaona hata mimi at least napata nafasi kwa sababu ya huu mziki wenyewe, the way jinsi ninavyofanya na ufanya tofauti kidogo kwenye dance la kisasa, sio ile kama ile zamani. Hata ukiangalia the way show zangu ninavyofanya, sifanyi kama bendi ile full band, kuna wanenguaji watu wamejaa, mara sijui kuna mpiga drum, kuna mpiga tumba, sijui. Nafanya yani kwa mfumo ambao hata unaweza ukakubalika kimataifa na kufanya.
Wewe ni Mtanzania kabisa.
Yani Mtanzania tena mimi ni mtu wa Mwanza. Mimi ni mtu wa Mwanza na wala sio Mkongo, lakini mimi nafikiri kuna watu wengi wanahisi sio Mtanzania kwa sababu nimepita kwenye mikono ya wanamuziki wa Kikongo. Yani kwa mfano mara ya kwanza nilivyokuwa ndo na nimemaliza chuo cha music, nilikutana my first band kufanya nao kazi. Ilikuwa ni bendi moja inaitwa Brooms Del Canto Mundo, ambayo ilikuwa na mwanamuziki ambaye alishawahi kufanya kazi na Pepe Kalle, anaitwa Sokibina. Kwa hiyo unaona utofauti. Kwa hiyo wale watu nilikuwa na wachimba na wachimba na wachimba, ndio maana hata leo hii unakuta hata Christian Bella anazungumza kwamba huyu Melody ni Tanzania, ni mkali sana, why msupport, unajua, kwa sababu ninavyofanya nafuata zile misingi ya ule muziki. Na unajua kwa miaka mingi Wakongo wamekuwa wanatusumbua. Sasa nafikiri pengine this time ndio mimi ndio naweza nikawa fahari ya Tanzania kwamba wow, huyu ndio anaimba live, huyu live performing artist ambaye yuko real, anafanya muziki wa live, Mtanzania mwenzetu, kwa sababu mara nyingi wamekuwa wanatusumbua wenzetu wa Kikongo.
Kwa hiyo okay, toni yako lakini ni kama mwanamuziki wa Kongo. Yes, umepitia kwenye mikono ya watu, lakini mtu akitoka kwenye that Bebe Crazy what Bebe Extra 20.
Bebe Extra, Bebe Extra. Unajua why? Zinatembea nyimbo mpaka Kongo. Kwa mfano kuna wimbo wangu unaitwa Bye, ulienda kwenye mpaka kwenye blog ya Kongo inaitwa Congo Vibes. Zinaenda mpaka Burundi. Unajua wanapenda sana hiyo toni. Lakini si kwamba naimba kama Mkongo, but nimefata misingi na the way ya ule mziki unavyotaka. Ni sawa kama vile kama unakumbuka kwenye mziki kwa mfano Lucky Dube alikuwa ni South Africa, lakini alifuata misingi ya reggae akaonekana kama yeye reggae kaifanya, yani kama Mjamaika, kumbe ni South Africa. Kwa hiyo msingi wa toni ya mziki wote ambapo unachagua lazima uwe na toni hiyo. Kwa mfano leo ukitaka kuimba amapiano lazima utakuwa unasikiliza bwana ma, yani ufate vile vitu fulani hivi ambavyo wao wanavifanya ili kuipata ile toni. Ukitaka kuimba pop, aidha utamwangalia Michael Jackson, yani vitu kama unaona. Kwa hiyo yani lazima kuanzia beats, kuanzia nini, mtindo, ndio unakuta. Ndio maana watu wanasema Melody ni Mkongo, kwa sababu nimefuata ule msingi na nimeweza kukazia, inaonekana kile kitu ambacho nakifanya kwa ubora mkubwa sana.